Maisha ya uzazi, ubaba?
Challenge nyingi za kimaisha zinakuwa zinatokea, unakuwa mwoga kidogo katika maisha kwa sababu ashakuwa mtu ambaye anakutegemea, ambaye ni permanent katika maisha yako, lazima muhudumie mpaka afike time yeye aanze kujitegemea. So cha msingi Kyla sio amejitahidi, amenibadilisha sana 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 tena sana, kwa sababu yuko pale anakutegemea wewe, so unatakiwa ukaze, ale, asome, afanye vitu vingi, anaumwa na nini, yamen na vitu kama hivyo.
Okay. Mnaishi naye na mama, sio?
Yeah, niko na wife, niko na mtoto wangu.
Sasa tofauti na mwanzo ambapo mlikuwa mnakaa wawili na sasa hivi mna Kyla, kuna tofauti gani yani watatu sasa?
Ndio nimekuambia ni challenge tu zimeongezeka kwamba mimi ndo kila kitu katika familia. Mke wangu anasoma, Kyla ndo yuko pale, kwa mimi ndo baba, mimi ndo kila kitu, unajua. Mama yupo aweze kumwangalia mtoto na mimi natakiwa nimwangalie financially zaidi. Kwa hiyo akili kupambanua vitu, kufanya kazi zaidi, kuwa mjanja janja, vitu vingi yani, ujanja mwingi, kazi nyingi yani hivyo, ku maintain ile, yani na kazi ya ku maintain status kwenye mziki wangu, kazi ya ku maintain familia yangu, matatizo, yani vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika hali ya kumuomba Mungu na kufanya kazi nzuri na juhudi kuongezeka katika kazi ya mziki wangu.
Okay. Kuna mapya gani ambayo unategemea kuyafanya mwaka huu 2014?
Mwezi huu katikati au mwishoni I drop Nothing with Diamond Platnumz na ngoma mpya na Diamond nimefanya naye ngoma yangu. Kwa hiyo watu wa stay tuned waone Shetta anakujaje.
Ni ngoma ya pili na Diamond baada ya Nidanganye, au sio? Kwa nini Diamond zaidi?
Well, unajua kuimba ni mzuka, sio? Kwa hiyo wakati nakumbuka tuko kwenye show fulani Tabora, niko na Diamond, nikawa namuimbia verse za hizo nyimbo zangu. Akaniambia, "Man, hizi verse mbona kama kali hivi?" Nikamwambia, "Yeah man, that's what's up. Hii ndio kitu ambacho nataka kirudi tena." Akaniambia basi da kali sana. Nikamwambia unaweza kufanya kitu? Mimi nilimuuliza, akaniambia, "Ah, of course, mimi nashindwaje kufanya kitu?" Nikamwambia so okay, so tumeangalia Ulaya watu wanaimbaga hata nyimbo 6, 7, 8.
Yeah, kweli.
So it's not a big deal kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah man.
So studio ni ipi ambayo imefanya kazi?
Shady Clever.
Shady Clever.
Yeah.
Okay. Mwanzoni kabisa Shetta, wakati watu wanakujua, walikuwa wanakujua mzee wa freestyle, hip hop sana. Ukaja ukabadilika, ukawa kikomesho komesho zaidi. Hautegemei kurudi kule ulikoanzia?
Mziki ni biashara kama biashara zingine. Nimeona biashara hii inanifaa sana. Sio kama sifanye, nachana na naweza kuchana kushinda nahisi watu kibao.
Endelea tu, endelea tu.
Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari ni kwamba kurudi kule sidhani, lakini nafanya zile as a official kurudi kule no, lakini nitafanya, kuna mambo ya mixtape nini, vitu kibao ambavyo nitaweza kuvifanya.
Basi poa mwanangu.
One love.
Yeah, man.